Taarifa kwa umma. Chama cha ACT Wazalendo kinaitaka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuacha mara moja utoaji wa leseni wa uchimbaji na wa utafutaji na uchimbaji mafuta na gesi asilia kwa eneo lote la Fungu Mbaraka na Bahari Kuu upande wa Zanzibar. Tokea mwaka 2009 ambapo Baraza la Wawakilishi na serikali ya awamu ya sita ya Dr. Abeid Amani Karume na aliyekuwa waziri wa sekta hiyo ndugu Mansur Yusuf Himidi kuweka msingi wa wazi na wa kishujaa wa kuling'ang'anua suala la mafuta na gesi asilia kutoka makucha ya Tanganyika. Awamu zote zilizofuata baada ya hapo hazijachukua hatua madhubuti na zilizo wazi kuona sekta hii inaelekea kutoa mchango uliotarajiwa katika uchumi wa Zanzibar. Badala yake zipo taarifa zenye kuaminika za kuturejesha tulikotoka, jambo ambalo serikali ya Zanzibar haipasi kuona aibu, kuficha wala kufumbilia macho juu ya hatma ya utafutaji wa mafuta na gesi asilia katika eneo la Fungu Mbaraka na Bahari Kuu upande wa Zanzibar. Fungu Mbaraka au Fungu Kizimkazi au kisiwa cha Latham, kisiwa ambacho masafa kutoka rasi Kizimkazi hadi katika kisiwa hicho ni maili 36 au kilomita 57.9. Kisiwa hicho kina urefu wa mita 320 na upana wa mita 164.5 kwa vipimo vya mwaka 1898. Kisiwa hicho kilitangazwa rasmi kwa mali ya Zanzibar saa 12 asubuhi ya tarehe 10 Oktoba mwaka 1898. ACT Wazalendo tunazo taarifa zenye kuaminika kwamba Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo katika maandalizi ya kutangaza utoaji mpya wa leseni kwa vitalu vipya kwa awamu ya tano, yaani fifth licencing round katika eneo la ziwa Tanganyika na bahari ya Hindi ikiwemo eneo la Fungu Mbaraka na eneo la Bahari Kuu upande wa Zanzibar. Uzinduzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 5 Machi 2025, huku jitihada zikifanywa ili mgeni rasmi ategemewe kwa Rais wa Samia Suluhu Hassan. Kufanya hivyo ni kuingilia mipaka ya Zanzibar, jambo ambalo halikubaliki kisheria. Ukimya huu wa serikali zote mbili, ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hii ya Zanzibar, pamoja na taasisi zao zote zinazohusika na masuala ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta, unatia mashaka na kuibua maswali mengi kwa wananchi. Hivyo basi, Chama cha ACT Wazalendo tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyo chini ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kufanya yafuatayo: Moja, kuweka wazi mipaka ya kitaalamu, yaani geological coordinates, baina ya vitalu vya Zanzibar vilivyotangazwa Block 1A, Block 1B, Block 1C, Block 1D, Block 1E, Block 1F na Block 1G na vile vya Tanganyika vinavyotegemewa kutangazwa Machi 2025, Block 5, Block 6, Block 7, Block 8, Block 9, Block 10, Block 11 na 12, ambayo kuanzia block namba 7 mpaka block 12 yako katika Bahari Kuu upande wa Zanzibar. Mbili, kueleza umma juu ya mkanganyiko wa ramani ya marejeo, yani reference map za Tanganyika za mwaka 2024 kupitia mamlaka ya udhibiti wa mkondo wa juu wa petroli PURA, ambayo zimeweka eneo lote la Zanzibar katika mpango wao wa kazi wa baadaye. Tatu, kueleza umma ni upi mpango wa Serikali ya Mapinduzi kwa utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia katika eneo la Fungu Mbaraka. Nne, kueleza umma kwa kina namna ya Zanzibar itakavyofaidika na utoaji wa leseni kwa eneo la Bahari Kuu upande wa ambalo ni eneo la Zanzibar. Tano, serikali ya Zanzibar itoke hadharani na kueleza umma Kwa tamko rasmi la serikali kwamba eneo la Fungu Mbaraka ni eneo la Zanzibar na halipasi kwa mamlaka nyingine yoyote kufanya shughuli yoyote ile bila ridhaa ya serikali ya Zanzibar. Sita, tunaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuacha mara moja mpango wake wa utoaji wa leseni kwa eneo la Fungu Mbaraka, eneo ambalo ni mali ya Zanzibar, na kuiondoa mara moja eneo lote la Zanzibar katika mpango wao wa baadaye wa uchimbaji wa mafuta na gesi asilia ili kuondoa mgogoro inayoweza kutokea. Chama cha ACT Wazalendo tunamtaka Rais Samia Suluhu Hassan asikubali kutumika kuiziba mdomo Zanzibar kwa kushiriki katika ufunguaji huu wa leseni mpya za vitalu vya mafuta na gesi kwa Tanganyika bila ya kutatua mkanganyiko uliopo sasa. Hata hivyo, chama chetu cha ACT Wazalendo hakitasita na kinaendelea kuwa sauti ya Wazanzibari kwa kusimamia serikali juu ya masuala yote yanayohusu rasilimali Zanzibar kwa maslahi ya wananchi wa Zanzibar. Imetolewa leo tarehe 3 Januari 2025. Tunatakia nyote heri ya mwaka mpya.